Mbunge wa Garissa Mohammed Dekow ameiomba serikali kuzipa kipaumbele njia za kukabiliana na changamoto zinazokumba sekta ya elimu katika kaunti ya Garissa. Mojawapo ya changamoto hizo ikiwa ni uhaba wa walimu shuleni. Mbunge huyo amesema elimu inaendelea kudorora kutokana na ukosefu wa walimu.
Mbunge wa Garissa Mohammed Dekow ameiomba serikali kuchukua hatua na kutilia maanani changamoto zinazokumba mtaala wa CBC haswa uhaba wa walimu. Dekow amezungumza katika wadi ya Iftin iliyoko Garissa na kusema elimu inazorota kutokana na uhaba wa walimu wa kufunza mtaala mpya.
We have a shortage of teachers in this county because of the exodus of the previous, of what have been happening in the security situation in the town. We will be asking the Teacher Service Commission, especially on this transition of from class grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are arts teachers and some of the are in these schools. So tunaomba Teacher Service Commission wahakikishe ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed into these schools.
Dekow amezindua njia mwafaka ya wazazi kuagiza ufadhili wa elimu itakayotumika kuagiza fedha za kufadhili elimu ya wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu.
Bursary siku karibu tuta launch hiyo bursary, na mimi nawasihi wamama na wazee wahakikishe ya kwamba wamefanya application yao ya hiyo bursary. Forms inapatikana kwa ofisi, kwa mashule na kwa other networks yenu, mtatafuta mjaze forms. Hakuna bursary italipwa bila kujazwa form. Mjaze form, mkae tayari. Na tena wale wanaenda colleges na university, tutaenda kupublish kwa social media, kwa social platforms, mambo tutaweka link ambayo mnaweza apply online. Hakuna haja ya form kwa mambo ya colleges na mambo ya universities.
Mbunge Dekow amewaonya wazazi dhidi ya kuwapeleka watoto wao shule za kibinafsi na badala kuwapeleka shule za umma, kwani watakuwa na nafasi nzuri ya kupata ufadhili wa elimu.
Mupeleke watoto into public schools. It is cheaper for me as an area member of parliament. It is cheaper for you as a parent kupeleka watoto public school. Na serikali mwishowe tunaweza pata even more scholarships kama watoto wanasoma public schools.
Mbunge Dekow amesema elimu ni muhimu na atahakikisha kuwa wanafunzi wanapata usaidizi ufaao kutekeleza ndoto zao. Mariam Bashir, Runinga ya Ebru.
Allah barakeeye. Waxaa la wixii mas-uul ah, nin walba magaca uu ku fadhiyo.